Ngoma inaanza kwenye familia yenye mabinti wawili ambapo mmoja anaitwa Lina na mwingine mdogo anaitwa Beauty. Hawa ni watoto wa kishua, wanadeka sana kwa wazazi wao. Hapo mzee wao anatoka kazini anamkumbatia kwa furaha mama yao, akionekana kufurahia vile vile. Watashi wa star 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 kila kila watashi wa star. Ni familia ambayo upendo na furaha umetawala. Ujamaa simu yake kaita, anawaambia wanaye kuwa anaenda chumbani kuongea na simu mara moja. Umdogo anasema sitokula mpaka urudi dadi. Huku upande mwingine mke anamuona mumewe hayupo sawa, anamuuliza shida ni nini? Shida ni Gray, anaomba pesa nyingine kwa project ambayo amekuwa akiifanya kwa mwaka wa tatu sasa. Na hii yote amesababisha wewe, sababu wewe ndio uliyesisitiza nimpatie hii project. Nilifanya hivyo sababu nilifikiri si vyema kumpa kazi mtu wa nje ya familia, wakati ndani ya familia kuna mtu anaweza akaifanya vizuri tu na pesa ikaendelea kuzunguka ndani ya familia. Ila usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Basi wakaendelea kufurahia pale kama mume na mke. Baadaye kidogo wazazi wamepumzika pale sebuleni wakijadili mawili matatu, watoto wanakuja na kuanza kuwarushia wazazi popcorn. Basi wakawa wanafanya kama kamchezo huku wakionekana kuenjoy sana. Anatokea dada mmoja anayeitwa Ima. Huyu ni dada wa kazi ambaye aliondoka kwa muda kwa sababu alipata matatizo, ila akafanikiwa kuwatatua na hii siku ndo amerudi kwenye nyumba ili kuendelea na kazi. Akiwashukuru jamaa na mkewe kwa kumpa sapoti kifedha kutatua matatizo aliyokuwa nayo. Basi wakamkaribisha pale nyumbani. Asubuhi na mapema huyu jamaa na mkewe wanajiandaa kimya kimya waondoke ili watoto wao wasiwastukie. Wanamuita mdada wa kazi na kumwambia kuwa wenyewe wanatoka kwenda kijijini kufuatilia project ambayo kakake ameshindwa kuimaliza ndani ya miaka 3. Hivyo wanamwambia kuwa watoto wakiamka waandae kisha wapeleke shuleni na wenyewe watarudi jioni kutoka huko kwenye hiyo project. Baada ya hapo tunaona watu mbalimbali wakisaini kitabu cha waombolezaji. Yule jamaa na mkewe walifariki kwenye ajali ambayo iliwakuta walipokuwa wanaenda kwenye project. Beauty na Lina, namba yangu mnayo. Kama mkihitaji chochote msisite kunipigia simu. Ima, watunze na kuangalia hawa watoto. Anti, kwa nini usiondoke na sisi? Wewe ni familia, usituache wenyewe. Lina, mtakuwa sawa mkiwa hapa. Nina familia yangu pia natakiwa kuiangalia. Siku moja mbele wanafukuzwa kwenye ile nyumba na mjomba wao. Wanajitetea kuwa walau wachukue hata nguo zao, ila mjomba anakaza, anakabeba kabitu na kukatoa nje. Unaambiwa mpaka mlinzi akatimuliwa. Hakukuwa na namna nyingine zaidi ya kurudi mtaani ambako Ima alipolelewa. Hawa watoto wanasema kuwa hawawezi kulala kwenye mazingira machafu kama yale, hivyo wanahitaji kurudi nyumbani kwao. Ima anawaambia kuwa hana sehemu nyingine ya kuwapeleka kwa kuwa hata yeye amekulia kwenye mazingira ya namna hiyo. Basi wakajiegesha kwenye kibaraza pale. Asubuhi Ima anawaambia kuwa wanahitaji kutafuta nyumba sababu pale walipolala ni kibarazani tu. Basi anapata wazo la kuuza tablet ya Beauty na simu ya Lina ili angalau wapate pa kuanzia maisha. Wakafanikiwa kununua kigodoro fulani hivi ili waanze maisha ya uswazi. Akapita mwana fulani na kuiba wigi la Ima, huyo akakimbia nalo, wakawa ndo wamekaribishwa uswazi namna hiyo. Baada ya hapo wakaanza maisha yao moja kwa moja kwenye hiki chumba. Beauty na Lina wanadai kuwa haya mazingira hawayataki. Ima anasema kuwa hapa ndipo napoweza kupamudu kutokana na hali ya uchumi ilivyo. Asubuhi Ima anaamka, cha ajabu haoni miogo ambao walinunua ili wasukume kidogo kwenye mlo. Anamwamsha Lina kumuuliza. Lina naye anasema hafahamu umeenda wapi. Hiyo inamaanisha tumeibiwa. Wanamuuliza huyu jamaa anaitwa Nimo kama ameona mtu yoyote aliyeiba miogo yao. Mlichokosea nyinyi ni kuacha mlango wazi. Karibuni kwenye mtaa wetu. Huu mtaa wanaiba wakati wowote na kitu chochote. Hakikisheni mnafunga mlango usiku mnapolala. Juzi tu hapa baba mwenye nyumba kaibwa, mpaka dakika hii hatujui yuko wapi. Kwa hiyo kwenye huu mtaa mnaiba mpaka watu. Hawa si ni wadogo zako? Sasa ukitoka wafungie ndani, bila hivyo wataibwa na wao. Yote haya ni makosa yako, sababu wewe ndio umetuleta hapa. Na mlitaka niwapeleke wapi kwingine tofauti na hapa? Popote tu, lakini sio hapa. Nachukia umasikini, nachukia kila kitu mnachopitia hapa. Ni sawa, nitatafuta kazi kesho ili tuweze kupata chakula kingine. Baba alituambia kuwa hakuna Mungu asichoweza kufanya.
Our God is an awesome God. He reigns from heaven above, breathing some power. Love, our God is an awesome God.
Kuna mwamba anapita anaitwa Zack. Ima anaonekana kumcrush sana huyu jamaa. Badala ya kuweka maji kwenye ndoo mpaka anamwaga pembeni. Nimo, huyo kaka ni nani? Huyo ni Zack. Kila mtu anamuongelea vibaya kwenye huu mtaa. Kaa mbali naye atakuumiza moyo wako. Kumbe ile miogo aliyoiba ni Nimo. Baada ya kuiba alikuja akaona hajafanya vyema, hivyo akarudisha. Muda huo Beauty naye akatokea pale. Kumbe ndio uliiba miogo yetu eh? Sasa ndo maana nimerudisha. Unajua ni rafiki yangu. Nimerudisha yote, sijala hata mmoja. Uliiba na pipi yangu pia. Ah, nitakununulia pipi nyingine. Mimi ni mjomba wako eh? Beauty Beauty, my friend my friend, my friend my friend. Nenda kumwambia Auntie Ima, usimwambie mtu yote, nitakununulia pipi nyingine mtoto mzuri, sawa eh? Kuna mchizi alikuwa anaomba kwa sauti kinoma, ikapelekea paka kina Ima kukosa usingizi. Hivi kwani mtu huwezi kufanya maombi yako taratibu? Hebu sikia anaomba kama kichaa, si apunguze sauti.
Kwa hizi kelele siwezi kupata usingizi, inabidi tuame hapa. Afu unapenda kulalamika sana wewe, hebu rudi kulala huko, chukua mto weka masikioni, sinzia. Anti Ima anamwambia Beauty na Lina kuwa wanatakiwa kurudi shule, ila yeye hana uwezo wa kuwarejesha wote wawili shule kwa maana hataweza kumudu ada yao wote. Hivyo kakubaliana kuwa Beauty arudi shuleni na hali itakapokaa sawa Lina naye atafuatia. Ima anatoka nje anamwona Zack, anarudi ndani chapchap kisha kuanza kumwangalia kwa namna fulani vya matamanio sababu huwa anamcrush. Lina naye anaungana naye, yani Zack amefanikiwa kuwadatisha wote Anti Ima pamoja na Lina. Beauty nako kakatokea, mnaangalia nini? Au wote ndo mnamwangalia yule mkaka? Sasa Anti Ima alienda kwenye kibarua chake, ila mpaka usiku umefika bado hajarejea. Hawa watoto kwa wanajiuliza amepatwa na nini? Zikapita siku mbili, Anti Ima bado hajarejea. Wakaanza kufikiria kuwa huenda amewakimbia, kwa kuwa kulikuwa na pesa kidogo ndani, wakakubaliana waitumie kama mtaji wa kuanza kuuza maji mitaani. Sasa Lina aliwaza mno wataishije na mdogo wake kwa kuwa mtu aliyemtegemea ameondoka. Nimo akamwona Lina kuwa hayupo sawa, akamfuata na kumwambia, sikia binti, najua bado ni mdogo sana, ila unatakiwa kuwa jasiri. Chochote unachopitia amini kuwa kitakuwa sawa. Hakuna matatizo yanayodumu milele. Hata mimi napitia mengi, kwa hiyo usilie, kuwa na amani. Maisha mazuri na pesa vitakuja tu, ni swala la muda na wote tutafurahia. Wacha mimi niende kutafuta, nikirudi nitawaletea chakula. Basi Nimo akamtia moyo huyu dogo. Hawa watoto kaanza kuuza maji mtaani. Kuna gari ikapita maeneo yale, Lina akakimbia kwenda kujificha. Kumbe alikuwa ni mwanafunzi mwenzie ambaye walikuwa wakisoma wote kwenye shule ya Kishua kipindi baba wao hajafariki. Vipi kama angeniona ninauza maji, angenicheka. Ima akarejea, anasema kuwa alipata ajali alipokuwa kazini kwake, akapoteza fahamu. Alipokuja kusuka alikuwa hospitalini tayari akipatiwa matibabu, hivyo amerudi baada ya kupata nafuu. Kisha akawakataza kufanya biashara yoyote, anasema kuwa atawahudumia yeye mwenyewe kwa kila kitu. Usiku kuna mvua kubwa inanyesha, ndani panavuja na ngurumo za radi zinapiga kichizi, kiasi kwamba anashindwa hata kulala. Asubuhi Anti Ima anatoka ndani akampalamia Zack, mchizi akamdaka chapuchapu ili asidondoke. Huwa naona unavyoniangalia, najua una hisia na mimi, emfunguka. Anti Ima hakupenda namna ambavyo Zack anamuongelesha, akamsukuma na kuondoka. Huku upande mwingine Lina anatembeza maji ya kuuza mtaani, anakutana na Zack. Zack anamwambia kuwa anataka ampeleke hotelini amnunulie chakula. Lina anakataa kwa kuogopa kuwa Anti Ima kama akijua atakasirika. Zack anampiga sound na Lina anakubali. Badala ya kumpeleka hotelini kama alivyomwambia, yeye akamleta baa. Sasa kwenye hii baa ndipo Ima anafanyia kazi. Anashangaa kumuona Lina maeneo yale, akamvuta paka huku nje na kuanza kumfokea kwa nini amekuja kwenye mazingira kama yale. Wewe si nilishakukataza kutoka nyumbani, na kwa nini umeambatana na huyo Zack? Nilifikiri tunamcrush wote. Anti Ima anamwambia kuwa bado ni mtoto mdogo kufikiria hayo mambo. Lina analeta kiburi cha kumjibu ovyo Anti Ima. Ghafla anawekwa kofi, kisha anamwambia kuwa atangulie nyumbani. Huku nyumbani Anti Ima anamwambia Lina kuwa sikupenda kukuona baa, sababu wewe ni binti mdogo sana, ndo kwanza una miaka 14, yale maeneo sio salama kwako. Pia Zaka sio mtu mzuri, hukutakiwa kumruhusu akulete pale. Basi Ima akamwelekeza kwa kina kuwa yeye ni binti, anatakiwa kuwa makini. Kisha Lina akakiri kosa na akasema hatarudia tena. Birthday ya Lina ikawadia. Kwa kidogo alichonacho Anti Ima akanunua keki na baadhi ya vitu vichache kusherehekea siku ya kuzaliwa ya Lina. Baada ya hapo wanapiga selfie kwa ajili ya ukumbusho na wanaonekana wakiwa na furaha sana. Licha ya Ima kuwakataza hii biashara ya kuuza maji mtaani, lakini hawakumuelewa. Walikuwa wakivizia Ima ameenda kazini na wenyewe wanaingia mzigoni. Wakiwa wanauza maji, kuna gari likaja na kumteka Lina, likasepa naye. Beauty akakariri namba ya gari KTU 472HG. Wale watekaji wakamleta Lina kwenye chumba kinagiza kichizi. Taa ilivyowashwa, Lina anashangaa kumuona Zack. Sasa kumbe Zack huwa anafanya biashara ya viungo vya binadamu. Yupo kwenye genge la wahalifu ambao huwa wanakamata mabinti wanawabaka na kutoa baadhi ya viungo vyao kwa ajili ya biashara. KTU 472HG, KTU 472HG, KTU 472HG. Beauty, ni nini hiki unachongea? Au ni kodi za mkeka nini? KTU 472, huu ni mkeka huu. Oya, nina mkeka, nahitaji uniwekee na kutajia kodi sasa hivi. Wewe sema tena. KTU 472HG. Basi Nimo akafikiri ni mkeka, kumbe ni namba za gari bwana. Ima alivyorudi nyumbani, anamuuliza Beauty kuwa dada yake yuko wapi. Beauty hakuna kitu kingine anachosema zaidi ya KTU 472HG. Basi Ima akaja kwa anti yao Beauty na Lina kuwapa taarifa. Kiuhalisia hapa ni nyumbani kwao Lina na Beauty. Wazazi wao walipofariki, watoto wakafukuzwa na shangazi yao akajimilikisha hii nyumba. Ima akawa anawapa taarifa za kupotea kwa Lina, anawaambia kuwa anahitaji msaada za kumtafuta haraka iwezekanavyo. Unaambiwa alifukuzwa kama mbwa, hawakutaka kutoa msaada wowote. Huku upande mwingine Beauty amegoma kula kabisa, yaani yeye kitu pekee anachofanya ni kutamka KTU 472HG.
Nimo akashtukia kuwa huenda zile namba ni za gari. Sasa Anti Ima alienda polisi, lakini wakamuomba 200,000 kwa ajili ya uchunguzi. Hakuwa na pesa hiyo, basi polisi hawakumpatia msaada wowote. Nimo anasema kuwa ana mtu anafahamiana naye kwenye jeshi la polisi, hivyo atamtafuta awasaidie. Wakachapisha picha ya Lina na kuibandika kitaa kwamba huyu mtu amepotea. Nimo akawa anauliza watu kama kuna yeyote ambao amemuona, lakini hawakufanikiwa kupata mtu yeyote ambaye anasema amemuona. Haya yote ni makosa wazazi wetu, kama wasingetuacha yasingetokea haya. Sio makosa yao, hawakupenda kuondoka. Kama ingekuwa ni maamuzi yao basi wasingewaacha, lakini Mungu alitaka iwe hivyo. Sasa huyu mtoto haelewi kama wazazi wake walifariki kutokana na watoto walionao, yeye anafikiri kuwa wazazi waliamua kuondoka tu, wakaamua kuwaacha wateseke. Nimo akamleta Ima kwa huyu polisi ambaye alimwambia kuwa anafahamiana naye, wakamuelezea tatizo lao na akaahidi kuwasaidia. Kuna huyu jamaa ambaye ni mwanasheria, alikuwa akifanya kazi na baba yao Lina na Beauty kama mwanasheria wake binafsi. Sasa huyu mshikaji alipambania mirathi mpaka akafanikiwa kushinda kesi na mahakama ikaamuru kuwa Lina na Beauty ndio wamiliki halali wa mali zilizoachwa na wazazi wao. Na kwa kuwa bado ni wadogo, mahakama imeamuru kuwa Auntie Ima ndiye atakuwa msimamizi wao mpaka pale watakapofikisha miaka 18. Acha Nimo waangue kicheko. Ah, kwa hiyo sisi ndo tutasimamia hizo mali eh? Sio wewe, ni Ima ndo ameteuliwa na mahakama. Eh, hivyo hivyo bana, hawa ni ndugu zangu, damu yangu kabisa. Kwa hiyo tunaondoka lini hapa? Nimo akaona ajichomeke kwenye familia ambayo hahusiki nayo kabisa. Polisi wakapiga msako kwenye lile eneo ambao Lina ametekwa, Zaki akakamatwa, akatiwa pingu na kupelekwa jela. Beauty, Lina na Ima wakarudi kwenye mjengo wao ambao ulikuwa umetaifishwa. Nimo akusubiri kuitwa, akabeba mizigo yake akaja. Anti Nimo anamwambia kuwa na umekuja kufanya nini hapa? Nimekuja likizo, nitakaa miaka 2 hapa. Unajua nyinyi ni ndugu zangu kabisa. Nakumbuka kipindi nimewaibia miogo yenu, hamkunipeleka polisi, mlinisamee. Hawa watoto wanampenda sana Nimo, na kwa kuwa alisaidia katika upatikanaji wa Lina, basi akawa amejiongezea pointi, wakamkubalia aishi pale. Beauty anampa masharti, anamwambia kuwa ukiiba hata kikombe tu tutakutimua humu ndani. Pia kuna kitu tunataka kukirejesha. Kitu gani hicho? Akatoa wigi ambalo Auntie Ima aliwahi kukwapuliwa kipindi wanahamia kule Uswazi. Beauty, Lina, Auntie Ima wote hoi. Na hapo unakuwa mwisho wa hii movie inayoitwa Who We Have Become. Toa maoni yako, umeonaje hii kazi? Hii hapa ni High Beats na mimi ni Clever OG. Till next time.